Never.
Sitanyamaza. Yeah, karibu kwenye Charleston ya House Birion, sehemu yetu tena, na tunaendelea na new story ya Daima Sitanyamaza. Mwandishi ni Dan Benson, msomaji wako ni Hers Birion 12826 HBTV. Mama, ko. Taratibu kijana, ngoja nikusaidie japo kuinuka. Kuinuka? Wapi? We ni nani kwani? Taratibu utaelewa, usihofu kijana. Yalikuwa ni maneno ya Arnold baada ya kuamka kwa siku kadhaa ambazo alikuwa hana fahamu. Kilichomfanya kufika mahali pale ilikuwa ni ile ajali na ilimjeruhi vibaya sana. Sehemu ya tatu. Maumivu ndiyo yaliyomrudisha katika kitanda kile Arnold. Akaanza kuzifuta kumbukumbu zake za tukio lililopita. Ni kwa namna gani alipata ile ajali. Samahani nesi, hivi ni nini kimetokea mpaka niko hapa sasa? Mbona kama sielewi vile? Nitakwambia kwa sasa, pumzika kidogo, kwa kuwa bado afya yako haijatengamaa. Sawa eh? Hapana nesi, niambie tu, niambie tafadhali, ninakuomba. Ilikuwa ni sauti yenye kusihi sana ikibembeleza kutoka kwenye mdomo wa Arnold ambaye hakukubali methali ya subira huvuta heri ati. Aliamua kuichukua methali hii hapa: chelewa chelewa umkute mwana si wako. Na ni wazi masikitiko yale yalimpenyeza vema katika masikio ya nesi ambaye kwa sasa hakusubiri. Aliamua kumpa majibu tu. Ni hivi, uliletwa Jumamosi jioni ukiwa katika hali mbaya sana na hujitambui. Inasemekana mlipata ajali na Wasamaria wema wakaamua kuwaleta mahali hapa. Hakuna hata mmoja aliyerudi, ijapokuwa hamna hata ndugu aliyekuja kuwatazama hapa. Ina maana hata ndugu zangu hawakujua ama hawakuja hapa kabisa? Kwa nini? Aliuliza Arnold. Hakuna yeyote zaidi. Gharama za matibabu ya mwanzo wakilipia Wasamaria pamoja na mmiliki wa lori lile mlilogongana nalo. Wako wapi hao? Naweza kuwaona tafadhali? Arnold aliuliza. Hawakurudi pia, licha ya kuahidi kurejea mapema asubuhi, ila kwa kuwa gharama za mwanzo walilipia, ndiyo maana mlihudumiwa kwa ukaribu. Jamani, ina maana okay. Nesi, pole kwa usumbufu, ila ninaomba mnisaidie simu yako, ijapokuwa nipige kwa mama yangu, huenda hana hata taarifa. Nesi alimpa kijana Arnold simu yake, na baada ya kuvibonyeza vitufe kadhaa vya namba, aliweka simu ile sikioni kwake ili kusikia vema mtu aliyepigiwa. Ama kweli siku ya kutembea uchi utakutana na wakweo. Licha kujaribu kupiga mara kadhaa, bado simu ilikosa majibu. Arnold akaamua kuirejesha kwa mwenyewe. Nesi yule alitoka na kurudi akiwa na faili mkononi, kisha akasoma karatasi kadhaa na kumwambia Arnold ambaye alikuwa ametulia kama mtu aliyekuwa akiwaza jambo fulani hivi la msingi sana kwa muda ule. Inaonyesha umevunjika mkono wako wa kushoto na mguu pia, ila kwa jihada za huduma ya kwanza inaonyesha utarejea katika hali yako jari, kwa sababu matibabu ya ufasaha zaidi tutakamilisha na maelezo ya kwenda katika hospitali kubwa zaidi zitakazofanya matibabu ya mifupa. Hapa hatuna hiyo tiba. Hali hiyo iliyafanya machozi ya Arnold kushindwa kuzuia kutiririka. Hali hiyo ilimlazimisha Na kumpa mshangao kwa kuwa nesi yule ambaye hakuwa ametarajia kile kilichotokea mahali pale kilimpata kwa wakati ule. Mbona unalia wakati ni jambo jema, kwa kuwa mguu hautokatwa kutokana na Mungu wako huweza kupona haraka. Okay Arnold, nahofia juu ya bahati hii, kwa kuwa kama hapa hawajaja, je, huko nani atazilipa gharama hizo? Huenda ndiyo safari yangu ya ulemavu imeanza. Arnold aliongea kwa masikitiko makubwa kidogo yaliyomfanya nesi kuanza kuhuzunika pia. Maneno yale yalipenya vema kwa nesi ambaye alikuwa ni mrembo mwenye kujipenda na kujaliwa umbo la haja lenye mvuto, na kila aliyemtazama of course alionekana kupepeseka kutokana na kujipamba na baadhi ya makeup na vikwatuko vya sura vingine ambavyo huwezi kuvisahau kwa kuviangalia. Machozi yalianza kumlengalenga nesi yule ambaye alijitahidi kumtuliza na kumfariji Arnold, ambaye hakuwa amekoma kuongea na kuhuzunika kwa huzuni kubwa sana, kwa kuilaumu dunia kumwacha peke yake katika matatizo eti. Usiseme hivyo, gharama sio kubwa mbona. Usihofu Arnold, eh? Hata kama nesi, ila atazilipa nani ikiwa hakuna ndugu hata mmoja ambaye yuko nami? Usiseme hivyo, niko tayari kulipia gharama hizo na utapona tu. Umesikia mdogo wangu? Asante, asante dadangu, Mungu akusimamie katika kila jambo.
Mara ghafla wakiwa katika mazungumzo yale, daktari mkuu.
Mara ghafla wakati wa mazungumzo yale, aliingia daktari mkuu katika chumba cha upasuaji na mifupa. Alizipiga hatua za haraka haraka na kufika katika kitanda cha Arnold, kisha akatoa salamu na kuacha maelekezo. Oh, najua sijakosea, ni Arnold. Hakusubiri jibu zaidi ya kuendelea. Nimepitia faili lako, inaonyesha tunapaswa kufanyia upasuaji na kuukata mguu wako kwa kuwa hamna uwezekano wa kupona na naweza kukuletea madhara ndani, hivyo tunapaswa kufanya zoezi hili haraka sana kabla hujaanza kuharibika.
Never.
Sitanyamaza.
Has video.